Lazima tusikilize watu. Lazima tusikilize watu. Kiongozi yeyote asiyesikiliza watu, huyo ni mtovu wa nidhamu. Wewe ni, na hapa leo nataka nijikite kwa mfano, kuna ndugu zetu ambao mimi nimeshiriki kuwa na wao pia, nimekuwa mkuu wa wilaya mimi. Lazima usikilize watu. Nitakupa kisa kimoja. Siku moja nimekuwa mkuu wa wilaya. Sasa ndio mwanzo mwanzo pale. Sasa tulikaa karibu karibu hivi na mwenzangu, sitamtaja. Sasa watu, sasa kule yeye amekuwa mbobezi, mimi si mbobezi sana. Sasa mimi nikasema ili nielewe kazi ya ukuu wa wilaya, wacha nisikilize tu watu wana shida gani. Kwa watu wakaanza kupanga foleni na kuja, mimi nimedhulumiwa shamba, kwa shamba. Na mimi ninatumia akili ya kujiongeza na kusoma kwamba shamba mtu akidhulumiwa utaratibu ukoje. Sasa umekwenda baraza la ardhi, anasema sijaenda, basi sema hebu nenda baraza la ardhi, fuata utaratibu afu uje uniletee mrejesho ili uweze kupata unapopeleka maelekezo ujue ameenda, amerudi, amefika wapi, anakurejea tena. Halafu anakuja mwingine, oh, mimi na mke wangu tunataka kugombana. Nikisema kwani mnagombana? Mna watoto? Ndio. Kwani mnagombana? Halafu unajua kwa mkuu wa wilaya pale tunafungisha ndoa, kwa pia na ushauri na saa tunatoa vile vile. Anakuja mwingine anasema nina shida. Sasa siku moja akaja mtu akaniambia bwana mimi nina shida, lakini nikamsikiliza sasa, wewe unatakiwa utoke huko. Alikuwa anatoka kama wilaya nyingine hivi. Nikamwambia unataka uende kwenye hiyo wilaya nyingine. Akasema hamna, yule kule asikilizi. Asikilizi? Kwa nini asikilizi? Hapana, shida yako ni nzuri tu, inatatulika. Nataka akusikilize. Yule ni mwenzangu anatoka sasa, ni mkuu wa wilaya jirani huko, jirani. Sasa akasema hawasikilizi. Nikamwambia mimi nakuomba kitu kimoja. Nikampanga yule mama, nikamwambia rudi pale ofisini kwa mkuu wa wilaya. Ukifika muombe yule msaidizi wake pale akuone mkuu wa wilaya una shida ya haraka. Kwa sababu mlango wa mkuu wa wilaya ni hapa na kwa msaidizi ni hapa. Akikukatalia lia, piga kelele nyingi sana. Yaani piga ukelele, piga kelele kabisa. Yule mama akasema sawa. Akaenda bwana. Kafuata script kama vile mcheza sinema. Kafika pale kauliza, naomba kumuona mkuu wa wilaya. Akaambiwa mkuu wa wilaya hawezi, ana majukumu. Nina shida, naomba nisaidie, ana majukumu. Mama alipiga ukelele pale, alilia yule mama pale. Unajua nini kilitokea? Yule mkuu wa wilaya hakumsikiliza. Hakumsikiliza. Akarudi kwangu akanambia hawajanisikiliza. This is very bad. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM ametoa maelekezo, watu viongozi wetu wasikilize watu. Tukiwasikiliza watu wakati mwingine, wala si kwamba tutatatua kero zao zote, lakini watapata tulizo la moyo. Leo nimesikilizwa na mkuu wa wilaya yeye mwenyewe. Leo nimesikilizwa na afisa tarafa yeye mwenyewe. Leo nimesikilizwa na mkurugenzi wa halmashauri yeye mwenyewe. Leo nimesikilizwa na mkuu wa mkoa yeye mwenyewe. Tena hapa kwa wakuu wa mikoa hapa, mnisamee wakubwa wangu, lakini natoa darasa hapa, tuko darasani. Hawa wengi wengi huwa hawasikilizi watu. Wakuu wa wilaya hapa wanahangaika, wengine wanakuwa mtihani mtihani, na hii na ushahidi naweza nikawaambia hapa kwenye platform zangu, sema mkuu wa wilaya wako ambaye hajakusikiliza, watawataja hapa, itakuwa shida. Hapa kwa wakuu wa mikoa wanaweka mtu mmoja hapa, wale makatibu wasaidizi wale, lakini kwa mkuu wa mkoa hufiki. Siku moja Mungu akipenda, rais ametoa maelekezo, chama kimetoa maelekezo, na sisi kama wawakilishi wa wananchi, sisi wabunge tunawasihi musikilize hawa watu, kwa sababu nyinyi ndio mna dhamana ya kutatua hizi.